Rhapsody ya Uhakika. Na leo tuna somo lingine linatoka katika kitabu cha Yohana 7 mstari wa 38, na kichwa chetu cha somo kinasema mito ya maji yaliyo hai inatiririka kutoka ndani yako. Na Yohana 7 mstari wa 38 inasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Maneno ya Yesu katika andiko hapo juu yanapaswa kuwa halisi na dhahiri katika maisha ya kila Mkristo. Inasema kutoka tumboni mwako mito ya maji yaliyo hai itatiririka. Ni muhimu kama nini kuwa na mito hii ya maji yaliyo hai ikitiririka kutoka kwako. Ukisoma zaidi mstari wa 39, katika mstari huo wa Yohana 39 unaeleza kwamba Yesu alisema juu ya Roho Mtakatifu, na neno hilo lilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Tunasoma katika kitabu cha Isaiah, kitabu cha Isaya 55:10 mpaka ule wa 11. Pia inatoa ufahamu fulani kulihusu hili. Inasema, maana kwa vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apande mbegu na wale alaye chakula. Kama vile mvua inavyonyesha ili kulisha dunia, ndivyo neno la Mungu linavyomiminika ili kutimiza kusudi la Mungu. Katika kitabu cha Mithali 18 mstari wa 4 inatuambia maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, kijito kibubujikacho chemchemu ya hekima. Katika Amplified Classic inafafanuliwa zaidi. Maneno ya kinywa cha mtu mwenye busara na hekima ni kama maji yenye kina kirefu, mengi na vigumu kuyafahamu, na chemchemi ya ustadi na hekima ya kiungu, ambayo ni kama kijito chenye kububujika, kumetameta, safi na chenye kutoa uzima. Angalia sehemu iliyopigiwa mstari, inaonyesha nguvu na uzima uliomo katika maneno yanayoongozwa na Roho Mtakatifu. Katika Matendo ya Mitume 10 mstari wa 44, Luka alisimulia tukio la ajabu lililotokea wakati Petro alipokuwa akihubiri katika nyumba ya Kornelio. Roho Mtakatifu aliwashukia wote waliolisikia lile neno. Maneno aliyosema Petro yalitiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Yalimiminika kwa kijito kinachotiririka na kuwapa uzima wale wote walioyasikia. Unapopokea Roho Mtakatifu unamhudumu Roho kupitia maneno yako. Maneno yako ni roho na uzima, kama vile Yesu alivyozungumza kuhusu maneno yake. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Haleluya. Maneno ya Yesu yalifungua macho ya vipofu, namba 1, yalifufua wafu na kutuliza tufani kali. Alizungumza na asili nayo ilitii. Maneno yako hapa sasa, sehemu ya muhimu sana. Maneno yako yanabeba nguvu hiyo hiyo kama maneno ya Yesu. Unaweza kuzungumza na mwili wako, kuamuru uvimbe kutoweka na kutangaza uponyaji katika moyo wako, mapafu na figo. Jizoeze kuanzia leo, jizoeze kusema neno la Mungu juu yako mwenyewe na juu ya hali yako.
Acha mito ya maji yaliyo hai itiririke kutoka ndani yako, maneno ya uzima yaliyohuishwa na Roho Mtakatifu. Je, unapitia changamoto gani? Wiki hii yote, changamoto yoyote ambayo ipo au ambayo utakabiliana nayo, kumbuka kusema neno la Mungu. Je, unahitaji uponyaji? Je, unahitaji kazi? Tamka neno la Mungu kuhusiana na lile swala ambalo limekuja kwako kama changamoto. Haleluya! Usiache changamoto za maisha zikuweke chini. Uwe unacheza juu ya changamoto zako kwa kutamka neno la Mungu. Asante sana, tutaonana tena wiki ijayo na Rhapsody ya Uhakika. Asanteni.